Nisogee hapa mbele.
Lakini pia kama msanii tunakupa pole kwa kumpoteza mzee wetu.
Asante sana, nashukuru.
Okay, lakini pia tunataka tufahamu mawili matatu kutoka kwako, uhusiano wako wewe na mzee kabla ya kufariki.
Tulikuwa na uhusiano mzuri kwa sababu kama ulitazama awali kipindi tunajaribu kuja katika hii tasnia, tulikuwa sambamba kabisa na mzee, na mzee alikuwa ni mcheshi, ni mtu ambaye hachagui wapi anaenda kufanya kazi na atafanya kwa namna gani. Kwa hiyo kwa muda huu mchache ambao nilikutana naye ulinijengea mimi uhusiano mzuri na kuweza kufanya kazi kama jinsi inavyostahili, kwa sababu nimefanya naye kazi takriban 4 ikiwemo Shinuna na nyingine nyingine ambazo ni za wamiliki wengine. Kwa hiyo tulikuwa na mahusiano mazuri tu, na ndio maana ukiachilia mbali uongozi nimekuja kama msanii. Kwa hiyo imenigusa, ndio maana nimekuja na viongozi wangu hapa kuanzia ngazi ya taifa, mkoa pamoja na TAF. Kwa hiyo kwa pamoja kabisa tujumuike ili tuje kupokea hizi taarifa sasa zifike kwa wahusika zikiwa katika namna nzuri.
Madebe, wewe kama binadamu kwa mara ya kwanza baada ya kupata taarifa ya kwamba msanii maarufu hapa nchini Tanzania Jengua amefariki dunia, ulijisikiaje?
Unajua kifo sio taarifa, yani siwezi kusema sio taarifa mbaya sana, lakini ni taarifa ambayo inakufanya uwe wa aina nyingine. Hamna mtu anayepokea mapokeo ya kifo kwa namna mzuri. Mimi naamini hata kama wale ambao wanaenda kushindana kwa ajili ya kuuana, maanisha vita, hawaipokei kwa namna mzuri, isipokuwa ni wajibu tumewafanya kwa hivyo. Kwa hiyo mtu kama Jengua kuondoka katika tasnia ghafla hivi, siwezi kusema, nasema ghafla kwa sababu mimi ni binadamu kama ulivyoelezea awali, lakini kwa Mungu ni utaratibu. Ni kitu ambacho kinamgusa kila mwanadamu mwenye upendo duniani. Kwa hiyo Jengua ni mtu ambaye kama nilivyoelezea awali, tulikopo naye katika kazi, ni mtu ambaye unaishi naye katika aina yoyote ya maisha. Kwa hiyo hii hali ikanigusa na ndio maana niko hapa mapema mno.
Okay. Mzee Jengua kwenye filamu zake amekuwa akiact kama mtu mkali, kitu kama hicho. Kwa wewe sasa nataka umzungumzie, je, ule ukali ulikuwepo kwenye maisha yake halisi ama alikuwa ni mtu aina gani?
Katika maisha halisi unajua mara nyingi watu tunakutana katika kazi, lakini katika maisha yake halisi sidhani kama alikuwa vile. Mara nyingi hadithi inamweka mtu kutokana na mwandishi anataka nini. Kwa hiyo inawezekana waandishi wengi sana walipenda awe mkali, lakini katika maisha halisi ni mtu wa kawaida sana. Hayuko kama hivyo mlivyokuwa mnamuona katika television. Yeah.
Ulikuwa na mpango wote wa kufanya kazi na marehemu?
Nishawahi kufanya naye.
Yani kabla yani.
Kwa sasa hivi tulikuwa na mpango wa kufanya hizo kazi, zilikuwa nyingi tu, zaidi ya 3. Nadhani moja ilikuwa katika maandalizi, ndio hiki ikatokea cha kwamba kwenda huko Lindi na mpaka kumfika hali ya kuwa mbaya, na leo tunakuja kukutana katika umauti.
Neno moja kwa wasanii wote ambao wanakutazama sasa hivi wa Bongo Movie.
Mimi niseme kwanza ni waombe sana wasanii wote ambao wanajigundua kwamba ni wasanii wa filamu Tanzania, tukae kwenye chama. Chama hiki sasa kiko active. Hili nilisema ingawa kwamba tuko msibani, tuko active kweli kweli, na vile vile tukajenge misingi ili mradi tuwe na umoja wenye tija katika taifa hili. Kwa hiyo chama tayari tunao viongozi taifa, Mheshimiwa Chiki Mchoma tuna katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yupo Pierre Mwinuka, bado tunao uongozi mwingine na chaguzi zinaendelea. Lakini niseme tu kwamba wasanii wenzangu tuwe na umoja sasa wenye tija, sio ule umoja wa kupayuka payuka pasipokuwa na sababu za msingi. Mwisho wa siku tutaipotosha hii keli, itaonekana ni kitu cha kipuuzi sana. Lakini kwa sasa hivi naamini viongozi wangu wako active mno, na ndio maana umeona hata hili tatizo lilivyotokea tumetumwa kama wawakilishi. Hii ni moja ya njia kuonesha ni namna gani chama kimeanza kufanya kazi, na kama tulivyotambua uwepo wa Jengua, na leo tumefika hapa, tumechukua mawili matatu, na hizi taarifa zitakwenda zikiwa sahihi kabisa, na hiki tunachokisema ni ukweli na uhalisia wa msiba. Lakini bila chama kila mtu angepayuka tu na kusema anachojisikia. Kwa hiyo mimi neno langu leo na siku zinazoendelea kuwaomba wasanii wote nchini Tanzania, tukijitambua tupo katika uwanda huu wa filamu, basi turudi kwenye vyama ili tujitathmini na tupeane namna mzuri ya kuishi tukiwa katika career hii ya uigizaji.
Asante sana Madebe.
Asanteni sana.
Asante. Sisi ni viongozi katika tasnia ya filamu. Niko naye mwenyekiti wa TAF kaka yangu Mike Sangu. Mimi ni Chiki Mchoma, mwenyekiti wa taifa wa waigizaji.
Lakini niko naye mwenyekiti wa waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, pia tunaye mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam katika chama chetu cha waigizaji Bwana Madebe Lidai, lakini mwenyekiti hapa anaitwa Pierre Mwinuka. Sisi tumeguswa kipekee sana na msiba wa kaka yetu. Jengua. Kwetu alikuwa kaka zaidi, hakuwa baba. Alitufanya kuwa marafiki zake, alitufanya kuwa zaidi ya ndugu. Mimi binafsi nimekuwa na kumbukumbu ya kipekee na Jengua kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa director wake wa kwanza na producer wake wa kwanza wa filamu aliyowahi kucheza ya kwanza. Filamu, sio tamthilia, tamthilia alishaanza. Filamu ya kwanza alicheza filamu yangu ilikuwa inaitwa Riziki Mwanzo wa Chuki. Na bahati nzuri filamu ile ilikuwa na wasanii wengi wakubwa ambao ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanaingia kwenye filamu, akiwemo marehemu Steven Kanumba, Mungu amrehemu, lakini pia dada yetu Johari, watu wengi sana, Zawadi, Mzee Kipara, nani, wote waliwahi kucheza filamu ile. Sasa najaribu kusema hivi kwa sababu nakumbuka jambo kubwa la nyuma ambalo wakati wote mimi nilipokuwa nikikutana naye yeye tulikuwa tunarudia yale maneno ambayo siku ile ya kwanza tunalizungumzia kwamba ndio for the first time wote tunaingia kwenye filamu, yani unajua kuna hizo kumbukumbu mnakumbuka. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo hali inanirudia na ninaona nisipokutana naye tena itakuwaje. Lakini kipekee tuseme kama chama, kama taasisi tumeguswa sana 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 na msiba huu, na sisi tunajua ndio wenye jukumu. Na kama wenye jukumu, na tuhakikishie wenzetu wote na Watanzania wote kwamba jukumu hili tumelibeba ipasavyo, na tuna imani mzee wetu tutamzika vizuri na atapata stara yake, na tutamtakia yale yote yanayostahili kwake vizuri kabisa bila wasiwasi wowote. Na pengine zaidi ya hapo tuseme tu kwa maana ya ratiba, msiba utaendelea kuwepo hapa nyumbani Mkuranga na tutaufanya wote hapa, kwa maana shughuli zote za mazishi zitafanyika hapa, lakini tutaenda kuzika Dar es Salaam kwenye makaburi ya Mburahati, Mungu akipenda kesho, baada ya shughuli za hapa kuwa zimekwisha. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, ndugu zetu, wasanii wenzetu wote, Mungu akitujalia, tuolale tukiamini kwamba alfajiri tunaamka kwa ajili ya kuja kukaa hapa na familia, kuwaliwaza ndugu zetu wengine, lakini zaidi ya yote kushirikiana kwa pamoja kwenda kumstiri kaka yetu muda utakapofika wa kwenda naye makaburini. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kesho asubuhi, Mungu akitujalia, mpaka muda tutakapoondoka hapa kuelekea Dar es Salaam. Lakini tamaa yetu na hamu yetu kama binadamu ni kuzika Dar es Salaam muda wa mchana saa 7, angalau saa 4 tuanze kutoka huku Mkuranga, changamoto za foleni na vitu vingine, lakini tunajenga imani viongozi wetu ni shupavu. Viongozi wetu wa kiserikali watatusaidia kuclear njia ili tuweze kufika kwa wakati na tuweze kutekeleza hili jukumu kama vile ambavyo misingi ya imani ya Kiislamu inasisitiza kustiri mwili mapema kabisa. Naam.
Tumezungumza na mtoto wa marehemu, anasema baba yake ugonjwa ulimwanzia Lindi.